Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Once again we are coming back tomorrow with my brother B2K, take it serious. #Spana. Hiyo ni sentence kutoka kwenye posti ya msanii wa Kings Music Records Vanilla Music. Posti ambayo ameposti usiku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anatusanua kwamba kwa mara nyingine kesho anakuja na goma lake lingine ambalo amesimama na yule yule jamaa ambaye walifunga naye mwaka vyema sana mwaka 2023 B2K, na sasa hivi wapo kwenye ngoma lingine tena la pamoja, na anadai kwamba kesho wanaachia goma hilo, na amesema hii ni ya kuchukulia serious kweli kweli, sio kuchukulia kimasiara, kwa sababu goma lao lililopita Lala ni moja kati ya goma ambalo lilifanya poa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ndio goma ambalo lilifanya kaka yake Diamond Platnumz RG the DJ akiwa nchini Marekani kudai kwamba alikuwa anamjua Vanilla Music na ana appreciate sana muziki wake, lakini alikuwa hajui kama ni msanii wa Alikiba kutokea Kings Music Records. So anatuambia Vanilla kwamba once again wanakuja kwa mara nyingine, wanakuja kwa mara nyingine kesho wanaachia goma jipya, na hiyo usichukulie mzamzaa, take it serious. Amemaliza hivyo na kuweka #Spana, ambapo hii ni AKA ambayo amekuwa akijiita yeye mwenyewe msanii huyu Vanilla Music. So kutoka kwa Vanilla hicho ndicho alichotusanua, lakini muda mfupi kupita B2K pia aliposti kupitia Instagram yake, ambapo wote wawili caption ilikuwa ni hiyo hiyo. Yeye aliandika once again we are coming back tomorrow with my brother Vanilla Music, take it serious, akamaliza na #oweo. Hivyo ndivyo alivyoandika B2K. So kama wewe ni shabiki wa muziki mzuri wa Bongo Flava na unapenda muziki wa B2K, pia unapenda muziki wa Vanilla Music, ujue kwamba kesho kuna goma lingine linaachiwa. Swali ni je, hili goma la kesho litakuwa bora zaidi ya lile ambalo waliachia kufungia mwaka? Mimi sijui, lakini ndo tushaambiwa kwamba to take it serious ni jambo liko serious kweli kweli. Kesho wanakuja kwa mara nyingine. Naona mashabiki hapa wakidondosha comment zao juu ya hichi ambacho amekiandika Vanilla Music kupitia Instagram page yake. Kuna mmoja amesema B2K mwenyewe alikuja aka comment kwenye post ya Vanilla Music akasema, sema mdogo wangu handsome boy sana, akamtagi Vanilla Music afu akacheka kusa, ameweka emoji za fire. Lakini pia kuna huyu hapa ambaye ameandika kuna tofauti kubwa kati ya mwimbaji na msanii, ila nyie ni wasanii. Hivyo ndivyo alivyoandika. Kuna huyu anasema lete lete. Kuna mwingine hapa anasema vipaji viwili kwenye track moja. Kuna mwingine anasema sasa je, huyu anasema together bro, leteni hiyo ngoma ya ukweli. Huyu anasema #Spana. Blazing Tila kutoka Crown Media anasema wanaume Bright Music, yeye anasema muziki mkubwa. So kuna watu mbalimbali ambao wana drop comment zao kupitia hii post ya Vanilla Music na B2K, pia wanafurahishwa na hichi ambacho kinaenda kutokea hiyo kesho. Tunajua muziki umechangamka kinoma noma pakati. Magoma ni mengi sana ambayo ameachiwa. Darasa ameachia ngoma mpya akiwa na Mario, lakini vile vile tunajua kuna ngoma ya mwanadada Zuchu Ikonea, kuna ngoma ya Rayvanny na Harmonize, kuna Komasava, kuna ngoma nyingi ambazo zimetoka pakati. So tusubiri tuone na huu ambao unaenda kutoka, huu mkwaju ambao unaenda kutoka kwa Vanilla Music na B2K kesho itakuwa zaidi ya Lala au itakuwaje? Nikuombe endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.